Baada ya kushindwa vibaya katika vita vinavyoendelea kati ya Urusi pamoja na Ukraine, jumuiya ya kujihami ya NATO hatimaye imeitelekeza Ukraine. Katibu mkuu wa jumuiya hiyo ya kujihami ya NATO inayoongozwa na Marekani, Mark Rutte, amesema kwamba Ukraine haijawahi kuahidiwa wanachama wa NATO kama sehemu ya makubaliano yoyote ya amani na Urusi. Katibu huyo aliongeza kuwa umoja huo unapaswa kuhakikisha kuwa mzozo mpya kati ya Moscow na Kiev hautazuka katika siku zijazo. Akizungumza na waandishi wa habari siku ya Alhamis, Rutte alisema uwezekano wa kujiunga na NATO kwa Kiev haujawahi kuhusishwa na utatuzi wa mzozo unaoendelea kati ya Urusi na Ukraine. Tunapaswa kuhakikisha kwamba Vladimir Putin hatawahi kujaribu tena kuishambulia Ukraine. Hilo ni muhimu, lakini haijawahi kuwa ahadi kwa Ukraine kwamba kama sehemu ya makubaliano ya amani watakuwa sehemu ya NATO, aliongeza katibu huyo. Kauli ya Rutte ilirejea matamshi yaliyotolewa na waziri wa ulinzi wa Marekani Pete Hegseth siku ya Jumatano kabla ya mkutano wa kile kinachojulikana kama kundi la mawasiliano la ulinzi la Ukraine, ambapo afisa huyo wa Marekani pia alitupilia mbali wazo la kupeleka wanajeshi wa nchi hiyo huko Ukraine. Marekani haiamini kuwa wanachama wa NATO kwa Ukraine ni matokeo ya kweli ya suluhu iliyojadiliwa, alisema waziri huyo wa ulinzi wa Marekani, akiongeza kuwa dhamana ya usalama inapaswa kuungwa mkono na askari wenye uwezo wa Ulaya na wasio wa Ulaya. Ili kuwa wazi, kama sehemu ya dhamana yoyote ya usalama, hakutakuwa na wanajeshi wa Marekani watakaotumwa Ukraine, aliongeza waziri huyo wa ulinzi wa Marekani. Matamshi hayo ya hivi punde yanatofautiana na matamshi yaliyotolewa mara kwa mara na uongozi wa NATO wakati wa mzozo wa Urusi na Ukraine kuhusu kujitolea kwa jumuiya hiyo kwa njia isiyoweza kutenduliwa ya Kiev kuelekea wanachama kamili wa jumuiya hiyo. Ingawa hakukuwa na muda uliowahi kuelekezwa na NATO, lakini baadhi ya wanachama wa kambi hiyo hususan Hungary pamoja na Slovakia walitoa maoni yao wazi wazi kupinga uwezekano wa Kiev kujiunga na NATO. Kujiunga na NATO kumekuwa gumzo kubwa kwa wanasiasa wa Ukraine wanaoegemea upande wa magharibi kwa miongo kadhaa, lakini hakuna maendeleo ambayo yamefanywa katika njia hiyo. Mnamo mwaka wa 2008, umoja huo ulitangaza Ukraine na Georgia hatimaye zitajiunga na NATO, na Kiev baadaye iliweka azma hiyo katika katiba yake na kuomba wanachama mnamo Septemba mwaka 2022. Lakini ndoto hiyo ya Ukraine inaelekea kuwa ni ndoto za mchana, kwani sasa jumuiya hiyo ya kujihami NATO imesema kwamba Ukraine hatimaye haitaweza kujiunga na jumuiya hiyo inayoongozwa na Marekani. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado huja subscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo basi kwa kubonyeza alama ya neno subscribe, na utaendelea kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.